Yes, mtazamaji wa VOT Media, mchezo umemalizika kama ambavyo mpata matokeo. Pamba amepata ushindi wa magoli 4-0. Tuko na Peter Samson Mwalyanzi, mmoja kati ya wachezaji wenye historia kubwa sana katika soka la Tanzania. Amecheza ligi kuu na hivi sasa yuko ndani ya klabu ya Pamba. Kwanza Peter, hongera sana kwa matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa leo.
Napenda kushukuru kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama na kama hivyo katujalia tumepata matokeo. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wapinzani wenyewe wamekuja wamejipanga. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumeibuka na ushindi mwisho wa mchezo.
Sasa umeanza mchezo kama nahodha wa kikosi cha Pamba. Experience yako of course ni experience kubwa sana. Nini ambacho mlikuwa mnaongea na wachezaji ambao wako wengi hawana experience kama ya kwako?
Kikubwa kwenye hii ligi cha kwanza kinachomata experience kama ulivyosema, kwa sababu wengi vijana wengi upcoming. Kwa pale unapokosea unaelekeza. Ya, hicho ndio kikubwa, kumsaidia mwalimu ndani ya uwanja. Ya, hicho ndio kikubwa.
Kuna viungo wengi wanatamani kuwa kama Peter Samson Mwalyanzi. Kuna mechi moja nilikushuhudia uwanja wa Uhuru pale, kikosi cha Kagera kikiifunga Yanga goli 3. Ulitakata kweli kweli. Ni moja kati ya mechi ambazo zinabaki kama mfano, lakini moja kati ya viungo bora sana. Pengine ili wachezaji wawe katika kiwango kama chako na kufikia mafanikio ambayo umeyafikia, nini ambacho wanapaswa kuzingatia katika eneo hilo?
Cha kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie afya. Cha pili ni kusikiliza mwalimu anakuambia nini na kutekeleza majukumu ambayo unapewa ukiwa katika uwanja.
Mechi yake ya kwanza unapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Pamba. Atmosphere unaionaje? Mashabiki wana Mwanza unaona wamekupokea vipi?
Cha kwanza napenda kuwashukuru sana wana Mwanza, mwitikio mkubwa, wamepokea timu yao vizuri, na sisi tunaahidi kwa bega kwa bega pamoja nao, tunaahidi makubwa. Yeah.
Makubwa ambayo wanahitaji ni timu kupanda. Hiyo nafasi unaionaje? Wewe ni nahodha pia, ni mchezaji kiongozi, mchezaji mwenye experience. Unawaambia nini kuelekea kwenye haya matumaini ambayo amekuwa nayo kwa miaka zaidi ya 20?
Sisi tunamuomba Mungu kwa sababu ukiangalia timu ilivyo sasa hivi, experience wapo wengi na wengi tumekuja hapa ili kuongeza kitu ambacho kilikuwa kimepungua nyuma. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu itaenda Premier.
Sawa, asante, kila la heri.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Peter Samson Mwalyanzi, mmoja kati ya viungo mafundi kweli kweli, mchezaji wa kiwango cha juu kweli kweli, na ameongea hapa akitoa experience yake. Ameanza kama nahodha, timu imeshinda goli 4-0 na wana Mwanza anaambiwa kwamba shughuli ni nzito, lazima watawafurahisha pia msimu huu kwa maana ya kupanda kwenda ligi kuu mara baada ya kusubiri miaka mingi zaidi ya miaka 20. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, endelea kuwa na sisi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.